Oh, wonderful, wonderful, wonderful. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu. Tayari tumeanza wiki vizuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na Mungu wetu anatupangia mema wiki hii. Amen, amen, amen. Na kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ametufunza kila wiki, kila Monday kuileta wiki mbele zake na kuiweka katika mikono yake, tumeona Mungu akitubeba kama wanaligi. And I am sure uko na ushuhuda. Wiki baada ya wiki Mungu ametubeba. Mungu ametufikisha salama. Declarations ambazo tumekuwa tukifanya, tumeona Mwenyezi Mungu akifuatilia, kwa maana ni neno lake. Neno lake linatuambia katika Isaya 45. Kumbuka vile ambavyo tulitamka asubuhi, Isaya 45, ya kwamba anatupatia hidden treasures. Unanipata vizuri? So katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wiki hii endelea kujiandaa, endelea kuandaa hata na mawazo yako, endelea kuandaa tu ground yako, ukijua ya kwamba this God is faithful. Anaenda mbele zako, anasawazisha milima, akupatie na ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa maana umelia siku nyingi, lakini kilio kimemfikia. Oh Jehova, tunasema asante ni kwa sababu kilio kimekufikia. Tunasema asante ni kwa sababu Baba umetuangalia, na kwa sababu umetuangalia, you are concerned, oh God. You are concerned, Jehovah. You are concerned na hata na hali zetu. Treasures ambazo zimefichwa, mali ambayo imefichwa, umetuambia unaenda kutuletea. Tunakataa hali ya kukaukiwa katika jina la Yesu. Tunakataa hali ya kukopakopa kila wakati. Tumekataa mahangaiko ambayo hayaeleweki katika jina la Yesu. Tunatangaza Bwana, unaenda kunyesha mvua ya baraka wiki hii. Oh, unaenda kutunyesha mvua ya baraka katika mashamba yetu, katika fedha zetu na katika biashara zetu, katika bank account zetu. Jehova, tunapokea, pokea, pokea, pokea that hidden treasure. Pokea, pokea, because it concerns God. Chochote ambacho ni chako kinamconcern Mwenyezi Mungu, kipokee katika jina la Yesu. Mungu anaenda kukupanguza machozi. Baba, wiki hii tunatangaza vijana wetu wamelindwa, watoto wetu wamelindwa, nchi yetu ya Kenya imelindwa, mahali petu pa kazi pamelindwa. Asante kwa maana mambo fiche ambayo yalikuwa yamefichwa na ni baraka zetu, tunaenda kuzipokea. Kila baraka ambayo iko na jina letu juu tunaenda kuipokea. Tunabariki Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday and Sunday, na tunapokea baraka ya kila siku. Sikiliza, your blessing will not be diverted. That hidden treasure, hiyo mali iliyofichwa haitakuwa diverted. Ipokee katika jina la Yesu. God bless you. Tuendelee kuwa na wiki ya baraka na Mungu atutende mema kabisa. Tukutane Galilaya. Amen, amen.